Asiyopenda haki. Asante sana. Nashukuru kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia itifaki zimezingatiwa na meza kuu. Kwa kweli mimi naomba niseme tu vitu vichache sana. Nirudishe maana nimepewa dakika 3 na mheshimiwa hapa ndugu yangu Rajab Salum, kwamba ndugu zangu hapa tuko sisi watu wa vyama tofauti. Kuna watu ambao wamekuja hapa wa vyama vingine kuja kusikiza sera za chama cha wananchi CUF. Tunasema ya kwamba ndugu zetu hawa CCM wao wamezoea kutudhulumu miaka mingi sana. Tena imefika mahala ya kwamba sisi katika chama cha CCM anaposimamishwa mtu anakuwa tayari ameshajitangazia ushindi wakati uchaguzi haujafika. Na hili jambo limekuwa linafanyika sana, na tunaona kwenye vyombo vya habari hata baadhi ya mikoa mbalimbali wanavyokwenda, wanavyoeleza, wanavyozungumza, yani tayari mtu anajihakikishia kwamba yeye kashapita wakati siku ya tarehe 29 haijafika. Ina maana hawa watu wameshazoea wizi. Sisi tunasema kitu kimoja kwamba, na ndio kauli yetu mbiu na mheshimiwa wetu mbunge wetu mtarajiwa Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, mwizi dawa yake mbebeshe mzigo mzito. Mwizi mbebeshe mzigo mzito. Ukimbebesha mwizi mzigo mzito hawezi kunyanyuka wala hawezi kwenda kokote. Kwa hiyo CCM hawa tunafaa tuwanyooshe huu mwaka, wajue ya kwamba tunakwenda kuwabebesha mzigo mzito wa kura ambazo zinakwenda kwa mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa, kijana mwadilifu, mtenda haki, na ni mtoto ambaye aliyezaliwa Mbagala hii, ndugu yetu Sheikh Saidi Juma Kinyogoli tunampeleka bungeni. Nimalizie nikisema ya kwamba ndugu zangu, changes always comes from ourselves. We cannot change anything unless we change ourselves. Hatuwezi sisi kuleta mabadiliko maadamu kama sisi wenyewe hatutakubali kubadilika. Hawa wenzetu wamezoea wizi, wamezoea kila namna ya kufanya. Hivi tujiulize sisi ambao tumezaliwa Mbagala. Mimi Mbagala hii nimezaliwa, naijua Mbagala vizuri sana. Mbagala mimi naijua vizuri sana toka enzi ambazo tunapanda sisi mauda. Uda nafika mwisho Mbagala rangi tatu pale. Inafika UDA pale tunapanga foleni. Tunasimama sisi foleni kusubiri kupanda UDA. Haya yote yanaletwa na serikali mbovu ya CCM. Na hii serikali tusipokuwa nayo makini itakwenda kutumalizia hata vizazi vyetu vya baadaye. Kwa sababu haiwezekani, haiwezekani daraja ambalo liko hapa miaka nini. Na nitawakumbusha kidogo, wengine mtakuwa mnakumbuka. Hospitali ilikuwa zamani hapa Kongowe. Watu tulikuwa tunatembea kutoka kule kote kule tunafuata hospitali hapa Kongowe. Jamani, wakina mama anasema kweli, nasema uongo? Watu wanatembea muda sehemu ndefu kabisa kwa ajili ya kutafuta hospitali. Leo tunaletewa na mtu ambaye hata haijui Mbagala ni nini. Alafu CCM wana tabia moja, wakishagundua ya kwamba wameshindwa kuongoza, huwa wana tabia kukatakata kila wakati, wanakatakata. Hili jimbo lilikuwa jimbo moja hili. Jimbo hili lilikuwa ni jimbo moja la Kigamboni, Mbagala, sijui Chamazi, wapi, yote ilikuwa ni jimbo hilo moja. Baada ya kuona CCM wanaendelea kushindwa kuongoza, wakaanza kukata kidogo kidogo. Walikata mara ya kwanza Mbagala hiyo tuletea mwizi mmoja ambaye anaitwa jina lake cha Urembo, ambaye sasa hivi baada ya kushindwa Mbagala kuweka miundombinu na mambo, kakimbilia kule Chamazi kwa sababu anajua Mbagala hawezi simama, kwa sababu anajua kawaongopea wana Mbagala. Nimalize nikisema ya kwamba ndugu zangu, tusifanye mchezo na kura. Mimi naomba nitangaze hadharani, Mheshimiwa mbunge mtarajiwa Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, unakula kutoka kwangu mimi 119 ziko tayari. Yaani mimi familia yangu tayari nishaiandaa kabisa, na nimewambia kabisa mtu yoyote atakayepigia CCM akampigia si Kakulo si kanani si kanuni, yaani hakikisha sasa kwangu hali kabisa. Ukitaka kula Kinyogoli ndo nafaa umpeleke bungeni. Nimemaliza.